Katika pumzi hiyo, mtazamaji, ni kwamba takriban waraibu 175 wa pombe na dawa za kulevya kutoka Makueni wamefuzu baada ya kupokea matibabu na kufanyiwa ushauri nasaha kupitia idara ya afya kaunti hiyo. Tangu mwaka 2017 watu zaidi ya 900 wakiwemo wafanyikazi wa serikali 125 wamesaidika kuacha matumizi ya dawa za kulevya. Kunradhi. Stephen Nzioka na taarifa hiyo kwa kina.
Baadhi ya vijana waliokuwa miongoni mwa watu waliofuzu kwenye hafla hii wakielezea jinsi ilikuwa vigumu kujikwamua kutokana na uraibu wa kutumia dawa za kulevya na pombe, huku wengine wakiacha masomo yao.
Nikaanza kukunywa bangi, nikakunywa, nikachonga. Na hiyo wakati nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa naenda kwa kilabu nikakaa mpaka asubuhi. Nikiamka asubuhi napata watoto wangu wa chakula, hawajaenda shuleni.
Mimi mihadarati nilianza nao kwa sababu ya kukuwa na marafiki wabaya. Nilikuwa nimezaliwa katika compound ya environment ya Nairobi ghetto, na huko maisha ni rahisi sana kupatana na mihadarati hata bila pesa.
My friends, I used to go place, tuko jaba, tunashikisha, tunakata tu drinks na tuna nini. Nikitoka, I remember one day nikitoka nikaenda kubuy fegi, nikirudi nikapata wakiongea kunihusu, wanasema, "Manze, tunafanya hizi vitu lakini manze Richie amezidiwa." That thing really hit me like, how comes manze tunafanya the same thing? Wananiambia like yani you.
Kwa wengine kama Charles Kililu ambaye ni mwalimu shule moja eneo la Kibwezi, pombe nusura imfanye apoteze ajira yake ya ualimu.
Pale sasa nafanya kazi, kuna bado wale watu wanauza hizo pombe ambazo zinakataliwa. Nikienda sokoni kununua vyakula, watu wananunua, wanaweka mfuko, naingia kwa chini ya miti, ukaenda kutumia kwa chini ya miti. So especially serious, the government is fighting it very much and it's very good. So waendelee kuhimiza sana, wahimize sana, especially hizi cheap ones, hizi spirits.
Madawa iko na madhara mingi, kwa sababu mimi nilipoteza familia, nilikuwa na bibi na watoto wawili na tuliachana nao kwa sababu ya madawa ya kulevya.
Mji wa Emali na miji mingine iliyoko kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa imetajwa kuwa na watu wengi wanaotumia dawa za kulevya.
Wale watu wote wanatumiwa kusafirisha ama kuhifadhi hiyo pombe ya sumu na madawa ya kulevya. Tumesema kwanza kabisa tuna kushtaki na sheria ya ugaidi, kwa sababu unaua watu wengi, kama wale watu wamekufa pale Kirinyaga, watu 20 kutoka kijiji kimoja.
Actually, it is high time we have a Muguka Act for this county. We need to begin this.
Matumizi ya pombe, tumbaku na madawa mengine yenye uraibu kama vile bangi ni baadhi tu ya madawa ya kulevya ambayo yanaendelea kuwatia hofu baadhi ya washikadau kaunti hii. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Nam, asante sana Steven Nzioka kutoka Makueni. Mtazamaji, taarifa ambayo inaniruhusu nipunge unyunyu. Hizi ni taarifa za yanayojiri, tunarejea.